Mpaka hapo tumesikiza mkutano toka asubuhi mpaka jioni na hatujapata hata shilingi.
Alikuja akatapeli watu akasema yeye ni chairman na pesa akapewa akakula yeye. Hiyo si tabia nzuri.
Na tulikuwa tunatarajia maendeleo kuhusu hizo pesa, lakini kwa kusema kweli hatujazipata hizo pesa na hatujaona kama kutakuwa na dhifa tupate hizo pesa.
Pesa zikaenda zikatolewa katika kitsapo kwa msitu, zio pesa zilikuwa zimeenda kufanya nini huko?
Pesa sio tunakuomba mama Aisha, tukuomba mtafute sana huyo mtu tumta.
Kama inawezekana utuone pia sisi.
Na mfuatilizaji wa Watamu Super Online TV, niite Mr. Online. Tukiwa basi tuko hapa tunaendeleza segment yetu mpya ya mtazamo. Segment hii ilianza tu hivi majuzi ambapo tunaangazia vitu tofauti tofauti, ikiwemo basi hivi majuzi kulikuwa na mkutano mkubwa sana ambao ulihusisha naibu wa rais na mama Aisha Jumwa. Mkutano huu basi ni kwamba walikuja hapa, nia madhumuni ya kufika hapa ni kwamba walikuwa wanataka kuinua maisha ya mwendeshaji bodaboda na yule mama mboga kama anavyosema naibu wa rais. Hivyo basi ni kwamba walitoa kiwango kizuri cha pesa, lakini pesa ile ileta gumzo kubwa sana kwenye mitaa tofauti tofauti, ambapo watu wengi bado wako na maswali, pesa ile ilipotelea wapi, pesa ile ilienda vipi, ama ni njia gani ambayo ilitumika? Je, ile njia iliyotumika ni sawa? Na kama si sawa, ni njia gani ambapo ingetumika hiyo? Labda hata endapo mtu yoyote amekuja hapa kusaidia vijana ama kusaidia mtu yoyote hapa, grupu yoyote inaweza ikafaa. Hivyo basi tukaanza na mtaa wa Blue Bay, ambapo Blue Bay walikuwa na haya ya kuongea.
Tuko katika kijiwe cha Blue Bay, tulikuwa pamoja kwenye mkutano wa Mzee Ruto, ikiwa ametoa pesa zifikie vijana wa bodaboda, lakini sisi upande wetu mpaka sasa hii hatujapata chochote, na mkubwa aliyechukua Mwanyule pesa sijui atatueleza vipi pesa iliendaje.
Sasa mimi ninaongea nikisema kama mama, we mheshimiwa alikuja katika mkutano hapa Watamu na ukatoa pesa ya wamama ambao walio kiwango cha chini kama wauzaji mboga, na kufikia sasa hatukupata kitu chochote. Je, ni vipi?
Mimi naitwa Benson kutoka hapa Blue Bay. Japokuwa tuna machungu kidogo sababu tuliharibu muda wetu kwenda kwa mkutano.
Very good.
Tulishinda huko tukipita huku na huku. Bajaji zetu mafuta tulikuwa tunatumia pesa yetu. Japokuwa pesa zilitolewa mkutanoni na pesa hizo sisi hatujaona hadi wakati huu. Sasa endapo sijui kama mtatusaidia vipi, kama wakubwa zile pesa zilivyotolewa mtusaidie ili pia sisi tuzipate zile pesa tujiendeleze.
Na kiwango kamili cha pesa ilikuwa ni pesa ngapi?
Kiwango ilikuwa ni 1,100,000. Na katika hizo pesa hizo hatujapata hata shilingi.
Vile vile tukapiga moja kwa moja paka mtaa wa Jiwe Jeupe. Jiwe Jeupe pia kulikuwa na malalamishi mengi, kulikuwa na nduru nyingi ambapo vijana pia walikuwa wanalalamika.
Mimi naitwa Ya Jefa, mimi ni chairman wa kituo cha Jiwe Leupe. Kusema kweli pesa tuliziona na zilitolewa wakati wa mheshimiwa alipokuja, lakini sisi hazijatufikia huku tuliko. Sisi ni wana bodaboda hapa na tuko hapa na tulikuwa tunatarajia maendeleo kuhusu hizo pesa, lakini kwa kusema kweli hatujazipata hizo pesa na hatujaona kama kutakuwa na dhifa tupate hizo pesa. Ni hayo.
Na kulingana na hiyo kiwango ya pesa, mliambiwa ilikuwa ni pesa ngapi?
Ilikuwa ni milioni 2.
Milioni 2.
Kwa ni milioni 2.
Ilikuwa ni milioni 2.
Na chamani wenu wa bajaji, je, kuna venye aliwapa information kuanzia hapo mpaka sasa hamjamuona?
Hiyo
Bado
kutoka siku hiyo hatujamuona tena mpaka wa leo.
Umeingia mitini.
Okay.
ameingia mitini yeye, ameingia mitini na hatujamuona kutoka hiyo siku mpaka wa leo.
Hatujamuona tena toka siku hiyo mpaka wa leo, hatujamuona.
Alipopewa pesa aliingia kwa gari na hiyo siku mpaka wa leo hatujamuona na hatujajua shida iko wapi, unaona?
Mpaka wa leo hatujamuona tena baada ya kupotea. Na hatujajua shida zilienda vipi, hatujui kunaendelea nini yani.
Na wakati anatutafuta alikuja wenyewe kila kijiwe, anasema jamaa, kuna mheshimiwa yaja anawataka sana, ama vipi? Sisi tumeenda mpaka hapo, tumesikiza mkutano toka asubuhi mpaka jioni na hatujapata hata shilingi. Pesa zimetolewa, jamaa amewekwa kwa gari, ndio huyo ameenda na hatujamuona tena, ama vipi?
Na hatujamuona tena mpaka sasa hivi.
Tunataka kujua hizi pesa tutapata vipi?
Zilienda vipi na zitatufikia vipi yani.
Ama vipi?
Tujue ni vipi hapo tu peke yake. Pesa zilitolewa, mheshimiwa alitoa milioni 2. Mheshimiwa unapata, na hatujapata hata shilingi.
Watamu Super Online TV pia tukafika mpaka village. Village ni mtaa ambao kuna Babajoni. Mbajuni akiongea huwa kuna jambo kweli, ambapo hao nao walikuwa na haya ya kuongea.
Naitwa George Muye Sanga, nikiwa katika maeneo ya Watamu Village, na natoa kulingana na ile pesa venye ilitoa na makamu wa rais Bwana William Samoei Ruto. Yeye alitoa 1.8, ambao pesa ile ilikuwa imepangwa iende kwa vijana ambao ni wa pikipiki kama mimi. Lakini kusema kweli ile pesa haikugawanywa vile ambavyo tulikuwa tunaitarajia, sivyo vilivyokuwa, kwa sababu kuna watu wengine ambao walifaidika kutumia watu wa pikipiki. Sasa ombi langu mimi venye nilikuwa nasema, wale viongozi wakipata ile pesa kama wamepanga kujisaidia vijana pikipiki hasa katika maeneo haya yetu huku, basi kuwe na mpango mwafaka wenye watakuja saidia watu wa chini, kwa sababu ile program venye ilikuwa imekuwa sivyo ilivyokuwa, na hasa wale vijana huku chini hawakufaidika na hiyo pesa. Kwa hivyo
Watamu pesa imeenda Gede huko.
Na ningetaka kujua kwamba ile pesa mheshimiwa akitoa pale alisema anataka kuanzia mtu wa chini pale. Na je, nyinyi watu wa bajaji mnao malalamishi? Na saa hii mna mpangilio gani labda kulingana na hiyo pesa?
Sisi tuko njia panda kusema kweli, kwa sababu pesa ilitoanwa pale mchana peupe hadharani, kila mmoja akiona, na jamaa akaingia kwenye taxi akatoka nayo pesa. Sasa tulitarajia kutakuwa na mpango mwafaka, mpango kabambe wenye utasaidia kila mtu.
Hakuna kitu, jamaa kimbia pesa wana.
Sasa hii ni malalamishi tu, mmoja alipata 100, mwingine 50, pesa yote jamaa akatia mifukoni. Sasa tunashindwa, hiyo pesa ilikuwa inatusaidia sisi ama inasaidia wengine?
Pesa iliwarudia hao wakubwa, iliwarudia hao.
Naitwa Samuel Barisa Dadu kutoka Watamu. Mimi ndio chairman wa Richland hapa Watamu, ambao kuna pesa mheshimiwa alituletea kama watu wa bajaji, lakini ile pesa, ile mipangilio ambayo ilikuja nayo haikuwa ya kutuwezesha kutusaidia. Manake sisi tulikuwa tuko na vyama, tuko na sako yetu hapa Watamu, tunakutana katika ofisi ya mbunge, lakini sasa ilikuja ya kila mtu, ambayo hiyo pesa ilipofika hapa Richland ni kama shilingi 3,000 kwa watu wote hapa, ambao pia tuligawanya ni kama 100 100, ambao haikuweza kutusaidia kama vile tulikuwa tukitarajia. Kwa hivyo kama kitakuweko tena wakati mwingine kama mipangilio kama hiyo, tungetaka ije kwa wale ambao wako na vyama, manake watu wa bajaji wako na vikundi vikundi, ambao hata ukaja wawekea pale ndani hata kama ni 100,000 itawasaidia katika mipangilio yao, katika malengo yao kuhusu zile pesa. Lakini zile pesa zikuja zikagawanywa, hazikuwa na msaada wowote. Manake kama mimi nilipata shilingi 100, 100 nitafanya nini? Nitajiendeleza kivipi? Haikuwa na manufaa kusema kweli hiyo pesa.
Na ningetaka kujua kabla ya mheshimiwa aingie hapa Watamu, tuliona vijana wengi wamekusanyika pamoja wakizunguka na mapikipiki. Je, zile pikipiki mafuta yalikuwa mmewekewa ama mlikuwa nyinyi wenyewe mmejitolea kama kumpokea kiongozi wenu?
Ile mapikipiki tuliyoyatumia tulikuwa sisi tumejiwekea wenyewe, kwa sababu hatukuona mtu ambaye alikuja akasimamia kuhusu mpango wa mafuta kuhusu kwenye pikipiki. Lakini kwa vile tulikuwa tunampenda huyu mheshimiwa makamu wetu wa rais, tulikuwa hata tunamtamani hata kumuona, ndio sisi tukajitolea kujifanyia wenyewe, tukiwa tuko na malengo ya kwamba hakuna mipangilio pengine alikuwa ametupangilia, lakini pesa ilitolewa kwa pamoja na pesa ilienda hivyo hivyo, hatukuiona manufaa. Hata hivi bado tunaona hatukufaidika na hiyo pesa.
Ni njia gani ambao ungeshauri wale ambao ni well wishers wangetumia ili vijana wa bajaji wanufaike na mchango wao?
Sisi maombi yetu makubwa sana katika hii Watamu ni kama tumesaulika, kwa sababu tumekaa katika hii Kilifi North, tuko katika mwisho kama twajita mwisho wa dunia, manake tuko mwisho kabisa baharini, na tunasikia michango mikubwa inapewa vijana kupitia vyama vyao huko juu kuanzia Nairobi.
Lakini sisi huku hatujafikiwa kujiangaliwa. Je, tuko na vikundi gani? Je, tuko na chama gani? Ili tusaidiwe kupitia vyama. Lakini pesa ya kupeanwa hivyo basi ni pesa ambayo ni kama ile umeirushia kuku, kila yule atadona dona na anaenda. Kwa hivyo si maombi yetu, tunataka mipangilio na kisha tunataka tukumbukwe, manake tuko huku Watamu.
Mimi Big Five hapa Richland, Morris Madalo ama vipi? Kina Aisha walipiga maridadi alafu wakavuja tayari. Kozi hakutoa cheki, walitoa pesa taslim. Ona, alafu sasa mbone wakampeleka wakamchukua ni Manyule kwa gari, wakamdunga tayari kwa gari, wapo wakaondoka. Hiyo pesa ilienda wapi? Eti baadaye inagawanywa eti elfu elfu kila kijiwe. Ni nini hiyo? Unatuletea nini? Eh? Hakuna kitu walifanya.
Na ningetaka kuuliza kwamba huoni kungekuwa na hatari kubwa zaidi endapo
Hebu uliza sasa hii. Ni sawa, hiyo ni security.
angeachiliwa pale?
Yes, najua hiyo ni security walifanya ile kumweka kwa gari kwendane, sijui walienda wapi. Hata hiyo pesa hatuwezi jua kama Aisha Jumwa alipiga pande ama ilikuwa vipi, cause milioni 2 haiwezi kuwa eti inaweza gawanywa mpaka uende mpaka nini, sijui eti anasema igawanywe kwa kila ward, kila ward.
Wadi Takujua ilienda wapi?
Kwani walikuwa wanaweza enda mpaka Kilifi ama ni Mariakani wakagawanye huko? Kwani huko hawezi weka mikutano? Huku ilikuwa ni wodi mbili tu, Watamu wodi na Dabaso wodi. Hiyo pesa watu wa bajaji. Kwa nini eti inazungusha tu hivi hivi? So asituzungushe, wasikia brother. Asitukoroge. Aisha Jumwa na Ruto wake, asitukoroge bro.
Takujua ilienda wapi hiyo pesa?
Tunataka ujue ile pesa ilienda wapi.
Wasitudhulumu.
Eti ukatoka pesa ati sijui ile kalakika moja eti nagawanywa kwa watu wa bajaji. Nini hiyo natukoroga? Kwa hivyo
Sisi walikimbia walienda Kilifi kukimbia na pesa.
100 yako unanipatia 100 nikupatie kura ya kuwa as a president or as a governor.
Tutaka hiyo pesa sisi itoke. Walituweka kutoka asubuhi mpaka jioni tukupata kitu, tuitake hiyo pesa.
What is that? Hiyo haiwezekani brother. Hiyo haiwezekani.
Kwa majina yangu najulikana kama David Thoya kutoka Richland, kijiwe cha Richland. Juzi tarehe 5 tulikuwa na Mheshimiwa William Ruto pamoja na Mama Aisha Jumwa, akatupatia 1.8 ya wanabodaboda wa Kilifi County tukiwa wodi 18. Akasema kila wodi ipate 100,000 moja. Lakini kusema kweli, Bwana William Ruto, zile pesa ile hali venye tuliganyiwa hatujaridhika kama sisi wana bodaboda wa Watamu, especially tukiwa kijiwe cha Richland. Pesa zenyewe tumepata leo asubuhi shilingi 100. Hatuelewi kama 100 ile itatufaidi vipi sisi wanakijiwe. Halafu Mama Aisha Jumwa, kama sijakosea, alisema sisi wana bodaboda tuwe kama mshumaa ambao tuwakishe mshumaa wetu katika hali kwa wale wengine wenye hawajafika hapo mahali, lakini wajue wimbo ni mmoja wa watu wa hustler. Lakini saa hizi ile ishara yenye tuko nayo Bwana William Ruto, kusema ukweli, imetuvunja moyo, kwa sababu wale organizer wenye ndio meeting hatukuelewa, hatukuwaona. Sasa nauliza Bwana William Ruto, kusema ule ukweli, ile shilingi 100 ni kweli wana haki katika kijiwe cha Richland? Mtaeneza vipi? Mtakuwa vipi mshumaa mimi kueneza injili kwa mtu mwingine yule? Kusema kweli, ile hali hatujafaidika nayo, hatukufurahia. Kwa hivyo tunaomba Bwana William Ruto, mahali popote ulipo, kama utanisikia ama Mama Aisha Jumwa, ujue ile hali mimi mwenyewe kama David Thoya sijafurahia na siwezi kuwa candle kwa mtu mwingine kuwapisha hiyo hali ama kuongea jina zuri kutaja William Ruto ama Mama Aisha Jumwa, kwa sababu nilikuwa na nifaidike ili nisaidie, lakini leo hii haijanisaidia chochote.
Sawa sawa. Na labda ningetaka kujua kwamba nyinyi watu wa Richland mko kama watu wangapi wale ambao walipata 100 100?
Sisi watu wa Richland hapa hatufiki hata watu 30, maana ile pesa ilikuwa ni shilingi 3,000 ndo zimekuja Richland, na ikaambiwa kila mwana bodaboda apate shilingi 100. Mimi wa kwanza sikupata ile 100, zimegawanywa 100 100 na tumezidi hao watu, lakini sikupata.
Na labda ningetaka kujua ni utaratibu gani ambao kama watu wa bodaboda mnaofuatilia kwa saa hii.
Sasa utaratibu hata ukifuatilia, wanakwambia wale wenye wale host ama waliweka ule mkutano, wanasema mwanzo wao ndo walimleta ule mama, Wakapeana kama hapa kijiwe kwetu walipeana shilingi 3,000, ukienda kijiwe chengine wakapeana shilingi 1,000. Kwa hivyo kusema ule ukweli hatujafaidi. Hiyo hali imekuwa ngumu na hatutakuwa kama mshumaa, kwa sababu tumeambiwa tuwe mfumo kama mshumaa, tukawakishe watu wengine wasikie. Lakini leo hii kama sisi wenyewe hatujafaidika, tutakuwa mshumaa kweli?
Na Bwana Toya, ukiangalia hivi lawama iko kwa kiongozi wenu wa bajaji wa bodaboda ama iko kwa viongozi waliotoa
Lawama ni kiongozi wetu wa bodaboda, maana alipopewa ile pesa escort ilikuwa pale, hatukujua zile pesa zimeenda wapi.
kabisa?
Fununu pesa zikaenda zikatolewa katika kitsapo kwa msitu, zile pesa zilikuwa zimeenda kufanya nini huko? Akiwa Bwana Mwanyule ni mmoja wao kwenda kwa kitsapo msituni. Kusema kweli haijatufurahisha. Maana
Kwa majina anaitwa Raha Gavana, niko kwa hii kijiwe hapa kwa chifu. Kulingana na pesa ambayo ilitolewa na Hustler Mheshimiwa Ruto, hiyo pesa ilikuwa ni 1,800,000. Ilikuwa imelengwa hasa wanabodaboda wa Kilifi County. Lakini sasa kufikia sasa hiyo pesa iko na utata, haijatufikia. Tunafanya kusikia tu mara watu wamepewa 100, sio wamepewa 1,000. Sasa hiyo pesa haijafaidi wanaboda. Na hiyo pesa vile mheshimiwa alitoa hiyo 1.8, hiyo 1.8 hata ingegawanywa katika kila mtu haingefaidi kwa vile kwa vyovyote haingefaidi, kwa sababu ni pesa kidogo sana ikilinganishwa kwamba kila mmoja apewe hiyo pesa. Hiyo pesa ingekuwa vyema, pengine ingekuwa imeanzishwa mradi fulani, lakini sasa hiyo pesa vile imetolewa, hiyo pesa imefaidi watu kadhaa, imeingia kwenye mifuko ya watu binafsi. Kwa hivyo sasa hii na wasihi wale viongozi walikuwa hapo kwa mkutano wa Mheshimiwa Ruto, kama watasikia haya hii kilio hichi. Kwa hivyo nataka viongozi wafuatilie ili isiwe kama mtindo hata wakati mwingine kutolewa pesa kama hii iwe inaweza kufikia wale watu ambao wamenuiwa kupata hiyo pesa.
Taka haki yetu kwanza.
Mimi naitwa Paul Katunda.
Haki. Haki ya maboda.
Pia niko katika na stendi hapa Timboni, barabara ya kuenda Dabaso. Pia nami pia vile vile nasikia uchungu kwa sababu ninajua ya kwamba pesa ilipeanwa na mwenye alikabidhiwa ile pesa hajai kufika kwetu angalau kutueleza kama kunaenda vipi.
Timboni stage. Uchungu sana. Na iko wapi?
Sasa sisi tuko njia panda wakati tunajua pesa ilitolewa ili tusaidie. Kwa hivyo tungeomba kama inawezekana
Zirudi pesa.
kuwe na mpangilio tuone vile tunaweza tukasaidika pia sisi.
Ya.
Na kama vijana mna mpangilio gani toka hapo pesa ilivyochukuliwa mpaka saa hii? Kuna mikakati gani ambayo mko nayo?
Kiukweli ni kwamba ni kama kila mmoja anaangalia mambo yake, kwa sababu sasa yule mwenye alipewa hizo pesa hatujamuona. Na sisi kama vijana hatujakaa tena, kwa sababu bado kila mmoja ako na ile sintofahamu, hajui kama aanze wapi.
Si ni hivyo.
Kwa hivyo bado tuko njia panda, tunahitaji msaada.
Na sisi bado tunataka haki. Haki yetu kwanza. Hiyo pesa ilikuwa ni ya maboda.
Ni njia gani ambayo unaona ingetumika hiyo ingesaidia labda?
Kwangu mimi ninaona ingekuwa bora ile pesa ingepeanwa kwa kijana ambaye tunamfahamu hapa, ambaye sasa si kwa sababu yule mwenye alikabidhiwa si kwamba yeye pia ni mpiga boda, yeye si mpiga boda. Kwa hivyo kama inawezekana ile pesa ingepatiwa mmoja wetu hapa, tukaona vile sisi wenyewe tunaweza tukapanga, ingekuwa vizuri zaidi.
Tukapanga na tukajiendeleza. Ni tujiendeleze ama vipi?
Jina naitwa John Charo kutoka Dabaso Ward. Mimi ni chairman wa Timboni katika kijiwe hichi hapa Timboni, na malalamiko yetu ni ya kuwa hiyo pesa ilitoka, lakini hata hichi kijiwe hichi hakuna hata shilingi iliyopatikana katika hiki kijiwe.
Hizo ndo shida za watu wa hapa, watu wa bodaboda katika eneo kitongoji hichi wanalalamika sana.
Labda ningetaka kukuuliza wewe kama mtu wa bajaji ama kama chama ulivyosema, kuna mipangilio gani ambao unaona ingefuatiliwa hiyo ingesaidia hata mtu yule wa chini angepata hiyo pesa?
Mipangilio ilikuwa katika zile pesa zilizotolewa, ilikuwa mpangilio mbaya. Kama mpangilio mzuri ungekuwako ni ule wa kuwa ile pesa ilikuwa ikipatikana ifuatwe kila kijiwe, apewe chairman wa kile kijiwe, hiyo pesa ingekuwa imepatikana vizuri. Kila kijiwe kina chairman wake, kila kijiwe kina chairman wake, apate from overall chairman. Unaona, hasa hiyo mpangilio ulikuwa mbaya, kwa sababu sasa ikiwa pesa ilitolewa kwa wodi zote za Kilifi County, lakini hiyo shida ilitokea kwa sababu ya kuwa hizo pesa hazikutolewa katika kila kijiwe, ndio shida ilitokea hapa.
Na kufikia saa hii labda nyinyi kama watu wa pikipiki mna mpangilio gani kulingana na hiyo pesa?
Tuna machungu kwa sababu sasa mpangilio tulikuwa tumepanga hiyo pesa tukipata tujipange pange angalau tupate pikipiki ya watu wawili, alafu tufanye kasako ketu kadogo tuwe tunajiendeleza. Lakini kwa sofa hiyo pesa hatukujua imeenda wapi na imeliwa na watu wengine. Katika kijiwe hichi ambacho tuko nacho hapa Mkilifini hatuna la kujipanga.
Sawa, na labda pengine una lipi la kuambia waheshimiwa endapo kumetoka well-wisher ambaye atakuja ground aja amue kuinua vijana, ni njia gani ambayo unawashauri kufanya?
Mimi nawashauri ile hali ikitoka pesa kama hii, ninawashauri mimi washikishe wana bajaji wote.
Na Mr. John, itawezekana vipi watu wa mabajaji wote watanyosha mkono kuchukua pesa? Si lazima kutakuwa na kiongozi.
Kiongozi ni lazima, lakini yule kiongozi sasa ushawishi wake ndio ni mbaya. Ikiwa watu wengine watafaidika, watu wengine hawatafaidika, hiyo ndio itakuwa ni shida. Kwa ufupi, ni hiyo pesa iende kwa mahali ambayo inapaswa, basi kila mmoja wa pikipiki akapate. Lakini ikiwa itashikishwa kwa mtu mmoja, halafu hiyo ndo hiyo ni basi atajishibisha na tumbo lake.
Ya huu mtaa wa Watamu tukaamua kwenda moja kwa moja mpaka Msabaha. Msabaha pia nao wakawa na haya ya kuongea.
Mimi kama jembe katika hichi kitaa cha Msabaha, kuna pesa ilitoka ikapewa viongozi tufikie, lakini bahati mbaya huo kiongozi ambaye amepewa majukumu amekimbia, na sisi haijatufikia na hatujui tutaipata vipi, na hatujui ametumia mbinu gani ili ile pesa itufikie.
Hiyo ni kweli.
Maanake huyo jamaa mwenyewe hata sasa hajulikani uko mtaa upi. Sisi kama watu wa Msabaha na hatujui tutaipata vipi, na lazima hiyo ilete mzozo.
Na ni vita hiyo, basi italeta mzozo. Hiyo italeta vita hiyo, hata vita italeta
Ole wake tukimjua huyo, maanake pesa imetoka na sisi hatujui tutaipata vipi kabisa.
kabisa.
Stage ya Maembe, hao nao wakatoa malalamishi yao kama unavyosikia.
Kutoka hapo steji ya Maembe, nasikia machungu sana kwa ile pesa imetolewa kwa vijana, alafu sisi vijana tujapata, na wale watu ambao wamepewa hiyo pesa bado pia tujaona. Nasikia machungu sana, pesa imetolewa kwa vijana lakini tujapata.
Huyo boda ambaye anajiita sijui ni chairman, huyo si chairman, ni kujifanya kuwa ni chairman, lakini yeye si chairman kabisa.
Na si alikuwa anataka kuiba, anataka kutuibia pesa yetu, na alichukua tayari tena, hatumuoni.
Yeye alikuwa anataka hiyo pesa atudhulumu. Saa amepata na ametudhulumu tayari, ni kusema ametudhulumu, haraka tutapata hiyo pesa. So twakuomba Mama Aisha, twakuomba mtafute sana huyo mtu, tumtafute, tutakusaidia kumtafuta huyo mtu ili tuhakikishe tumepata hiyo pesa, ituinue maisha,
Kama inawezekana utuone pia sisi.
Maana pia sisi tu maboda kama yeye.
ituinue. Sisi hatukulaumu, lakini huyo mtu
Si tunachoka kama hao.
Huyo mtu aliyempa pesa huyo ndo alifanya uhuni.
ambaye alifanya hivyo. So twakuomba sana yani Mama Aisha.
Mimi niko na machungu na huyo jamaa aliyechukua hiyo pesa.
Machungu sana.
Huyo kijana hata hakuwa chairman, ni ukora alikuwa anataka kufanya, ni ukora alikuwa anataka kufanya. Alikuja akatapeli watu akasema yeye ni chairman na pesa akapewa akakula yeye. Hiyo si tabia nzuri. Huyo kijana sie pia sisi ametusinya, hizo story tulizipata tulisikia uchungu sana pia sisi. Tunakuomba Mama Aisha, tunakutaka wewe mwenyewe kila kijiwe tukuone. Tutokee sisi wananchi wako bana.
Natumai hichi kilio chetu tumekisikia mama, tumekisikia. Asanteni sana, asante, asante, asante sana.
Nite Mr. Online, Watamu Super Online TV, sote ni yetu na lazima tuende mbele tukisaidiana hapa na pale. Hivyo hivyo basi ni kwamba usisahau kusubscribe Watamu Super Online TV, tukujuza mengi zaidi, na hata ukiwa na biashara yako unataka ifikie watu wengi zaidi, then contact us Watamu Super Online TV, tutakusaidia na tutashirikiana kuhakikisha malengo yako yanatimia. Asante.